Simba kuwakimbia Singida Black Stars ni kama kujichimbia kaburi mzee. Yaani ile ni kaburi ambalo kule anaenda kupigwa. Nimekuambia Constantine wao ambao wanaenda kucheza na Simba tarehe 8 nyumbani kwao. Wao walisafiri waenda ugenini wakaenda kushinda. Sawa? Waenda kushinda. Wewe huku unakaa Bunju, sawa, bila kuwa na michezo ambayo hata kama angecheza jana na Singida, sawa, wangeuandaa mpango kazi wa kucheza na Singida, then wanatoka hapo bado na nafasi kubwa sana ya kucheza na nani? Na Constantine. Simba na Yanga wote wanaenda kucheza mechi za kimataifa. Hoja ya kanuni ya 34 kifungu cha pili inazungumzia timu ambayo inaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Sawa? Kama ndani ya siku 3 hizo za mchezo au siku 4 za mchezo, sawa, itakuwa hiyo timu inaenda kucheza huo mchezo, maana yake itabidi isiende kwenye mchezo wa ligi. Cha kushangaza sasa, ukipiga mahesabu kutoka tarehe 27 inasema masaa 72 unaweza kupata mechi ukacheza. Umeniambia Simba anaenda kucheza tarehe 8, sawa, na watakuwa ugenini, si ndio? Simba sababu ya kuto kucheza hiyo mechi ilikuwa ni nini?
Mtazamaji wa Like Media, niko na Lugano hapa. Tunazungumzia michezo kiukubwa, lakini kiukubwa kuelekea katika michezo ya kimataifa upande wa Simba Sports Club. Bwana Lugano, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Shwari kabisa. Leo ni siku nyingine tena, siku ambayo tumeiona basi baraka nyingi.
Kabisa, tunamshukuru Mungu kwa uhai, kuwa mzima ni kitu ambacho takiwa mshukuru Mungu. Kuna watu wako hospitalini bwana, kuna watu wengine magerezani, wengine hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa uhai ambao tuko nao.
Sawa sawa. Kikubwa Simba wanaelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya CS Constantine. Lakini swala kubwa ambalo nimefanya ni kutafute ni kuhusu Simba Sports Club kuomba kuahirishwa mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mara ya mwisho Simba walicheza mechi ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi uliokwisha. Mchezo wao dhidi ya CS Constantine watacheza tarehe 8. Hapa kati walitaka kucheza mchezo jana tarehe 1, lakini mchezo umeahirishwa. Kulikuwa na sababu ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo, lakini pia kwa Simba inaweza kuleta athari gani?
Kwanza nasikitika sana watu wameona hii sio issue ya kuzungumzia. Nasikitika kwa sababu watu hawajaona kama huu ni mjadala mkubwa sana, kwa sababu pengine watu wamepitiwa na vitu vingine, lakini hii ni shida kubwa sana. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kile ambacho umekifikiria kwamba hii ni kitu ambacho kinatakiwa kiingie kwenye mijadala ya watu. Kwanza nishangae kwa bodi ya ligi ambao ndio wameruhusu Simba kuomba kuto kucheza mchezo wao ambao itakiwa cheza na Singida Black Stars katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama uwanja wao nyumbani. Lakini nashangaa kwa sababu umezungumzia tarehe 27, Simba ndio ilikuwa anacheza tarehe 27, Yanga ilicheza tarehe 26. Kwa hiyo ni siku moja, gap ya siku moja tu ambayo wao wamepishana na Yanga. Yanga amecheza tarehe 30 nadhani ligi kuu tarehe 30 amecheza na Namungo.
Kwenye ligi kuu
Simba alikuwa anachezea nyumbani. Pengine hoja ingekuwa kwa Yanga kama angeomba Yanga kwamba sisi tutasafiri kwenda Namungo safari na nini ndo mtondoleo mchezo, lakini Yanga ameenda kucheza. Tulilalamika Yanga wakati Simba anacheza wanacheza na Pamba. Yanga hawakuwa na mchezo wa ligi. Wakakaa tu. Wakasema wao wajipe muda wa kupumzika. Umeona kilichotokea upande wa Yanga? Yanga amekula goli chuma mbili mtawalia.
chuma mbili.
Umeelewa? Simba nao wameingia kwenye mfumo. Wanaenda kucheza na timu ambayo imetoka kushinda. Sawa? Tena wakiwa ugenini, wameshinda wakiwa ugenini. Si umeelewa? Sasa Simba wanaenda kucheza huo mchezo, mchezo wa ligi wameukimbia kuto kucheza. Kwa sababu mimi naweza kusema Simba ameukimbia mchezo kwa sababu gani? Walikuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza huo mchezo. Na wasiwasi wangu pia ni uongozi wa bodi ya ligi. Ni kama hizi timu za Kariakoo wanaziogopa sana. Wanaziogopa na hawataki kuzikazia kwenye vitu ambavyo viko ndani ya kanuni. Kanuni ya 34 inazungumzia kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo. Yaani namna gani ambavyo mchezo unaweza ukaahirishwa. Umeelewa? Inawezekana kuna mechi za timu ya taifa, sawa, kama kuna wachezaji ambao wanazidi watatu, sawa, inawezekana ukasimamisha ligi kama kwa maana ya timu Umeelewa? Isiende kucheza hiyo mechi. Lakini kama kuna janga lolote ambalo linasababisha kutokuwepo kwa ule mchezo. Lakini kitu kingine ni zile timu ambazo zinaenda kwenye michezo ya kimataifa. Hapo ndo kwenye hoja sasa. Simba na Yanga wote wanaenda kucheza mechi za kimataifa. Hoja ya kanuni ya 34 kifungu cha pili inazungumzia timu ambayo inaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Sawa? Kama ndani ya siku 3 hizo za mchezo au siku 4 za mchezo, sawa, itakuwa hiyo timu inaenda kucheza huo mchezo, maana yake itabidi isiende kwenye mchezo wa ligi. Cha kushangaza sasa, ukipiga mahesabu kutoka tarehe 27, piga tarehe 27, tarehe 28, 29, 30. Siku ngapi hizo?
Siku zipo kama 5
27 hiyo umecheza mpaka 28, 29, 30. Siku 4. Sawa? Kanuni inasema masaa 72 unaweza kupata mechi ukacheza. Umeniambia Simba naenda kucheza tarehe 8. Sawa, na watakuwa ugenini, si ndio? Simba sababu ya kuto kucheza hiyo mechi ilikuwa ni nini? Bodi ya ligi kuruhusu hiyo mechi isichezwe dhidi ya Singida Black Stars ilikuwa ni nini? Hizi kanuni ambazo zinatengenezwa muda mwingine zinakosa kuheshimiwa ni kwa sababu kuna baadhi ya timu huwa zinakubaliwa kwa kila kitu. Hatuwezi tukaiheshimisha ligi kwa kila kitu kuweka urahisi. Afu Simba wenyewe pia sidhani kama atakuwa amefikiria kwa umakini sana, kwa sababu kama nitakuwa nakumbuka 2019 au 21, 2019 walikuwa wanacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanacheza mchezo wa ligi Afrika Kusini. Sawa? Simba huko wameomba tuondolee mchezo wa ligi.
wapate kujiandaa,
Wapate kujiandaa. Wale wanasafiri kutoka Afrika Kusini wanakuja Tanzania. Sawa? Haya, safari ya kwenda Afrika Kusini. Yaani unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika mpaka unashangaa. Yaani kwa Tanzania tu vinawezekana kwa sababu ya Simba na Yanga wamekuwa na nguvu. Kwa hiyo bodi ya ligi nao wameingia kwenye mfumo kuwakubalia Simba kwamba huu mchezo usiwepo. Kutokuwepo kwa huo mchezo hakuna hoja kwenye kanuni ambayo inazungumzia hiyo. Unapoenda kwenye michezo ya kimataifa kama siku 3 zaidi ziko empty na unaweza ukasafiri, sawa, kuelekea kwenye hiyo timu, kwenye huo mchezo. Lakini kuna gepo kubwa ambalo linaruhusu baada ya mechi 3 kucheza, sio, ukapumzika masaa 73 mengine, masaa 72 mengine mpaka kuelekea ule mchezo, maana ule mchezo lazima ucheze. Kwa hiyo viporo ambavyo vinawekwa na bodi ya ligi hivi ni wao wenyewe wanavitengeneza bila sababu za msingi. Kwa sababu Simba hata kama waliomba, kulikuwa kuna sababu ya kuambia msicheze huu mchezo, nendeni kujiandaa. Hebu angalia leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2. Jana ulitakiwa ucheze tarehe 1. Tuanze tarehe 1, mchezo toka ulitakiwa ucheze tarehe 1. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 ndio mchezo unaenda kuchezwa. Kwenye tarehe 8 toa siku 3 nyuma tarehe 8 unapata siku 5.
pata siku 5.
Kama angekuwa wako nyumbani Simba, hizo siku 5 itakiwa pia wana mchezo, kwa sababu kutoka kwenye huo mchezo unaenda kucheza mchezo mwingine, tayari hapa kuna muda wa kurecover na vitu kama hivyo. Lakini pia nawashangaa Simba ambao hawajifunzi yale ambao walishai kuwatokea kipindi cha nyuma, kwa sababu kama kipindi hicho walishai kuwatokea waenda kucheza na Kaizer Chiefs, sawa, wao wameomba mchezo wa ligi wasicheze, wanasafiri wanaenda Afrika Kusini, waenda kuchezea. Unakumbuka alichezea goli ngapi? Miili ilikuwa mizito, chuma 4 kama unakumbuka vizuri, chuma 4 walichezea, umeelewa? Miili ilikuwa ni mizito, wanaenda kule wachezaji hawajapata michezo ya kiushindani. Unajua unaweza kajifungia wenyewe Bunju, sawa, wakajiona sisi tunajiandaa vizuri, lakini lazima wajue kwamba wachezaji wanapokuwa katika michezo ya ushindani ndio umakini na ufanisi unakuwa ni mkubwa zaidi. Ndio maana tunakumbushia Kaizer Chiefs walicheza mechi ya ligi na wakaja na ufanisi, mili ya wachezaji ikawa wako active sana. Hebu niambie siku 8 hizo mchezaji kacheza tarehe 27 mpaka tarehe 8 ndo anakuja kucheza mchezo. Unafikiri au Constantine hawachezi ligi? Fuatilia Constantine kama hachezi ligi. Wale wanakuwa active kuliko Simba. Kwa Simba hii clip inahifadhiwa. Simba watakachoenda kukutana nacho kule kitakuwa hiki, watakuja kuzungumza. Watu waje wafufue makaburi ambayo Simba wanafanya wao kwa makusudi wao.
Huu ni uzembe. Kwa sababu gani? Unapokuwa unacheza, wanasema kisu cha buchani kinapokata mara nyingi ndio kinakuwa na makali, sio? Lakini wewe makali yako unaweka ndani. Hiyo game Simba waliogopa kwa kuiogopa Singida Black Stars kwa ubora waliokuwa nao.
Bwana.
Wakiogopa kwamba anaweza akafungwa.
Kwa Simba kahofia hapo.
Simba wamehofia kufungwa na Black Stars, wakasema hii game itabidi tucheze baada ya kutoka huko, ipangiwe muda mwingine. Hivi kuna sababu gani kama una timu nzuri kuiogopa kucheza na timu? Si unaelewa? Lakini Simba niwaambie, hata kama atakuwa amejifungia huko Bunju kwenye uwanja wao, wajue madhaifu yao Simba alipo. Mimi nimefuatilia Simba, madhaifu yao makubwa ni kwenye finish. Finish na pale ambapo mpira unapokuwa wao wanashambulia, mpira unapokuwa kutoka kwenye himaya yao, wanapofanya counter press. Ile counter press Simba wanakuwa hawako katika mpangilio wa kimuundo wa timu, wanajikuta wanashambuliwa mpaka utakuwa unafahamu kuhusiana na Bravos walivyocheza na Bravos, walikuwa wanaangalia udhaifu wa Simba anaposhambulia, wakipokonywa mpira tayari wao wanaenda kushambulia upande wa Simba kwenye maeneo ya counter attack. Lakini kwenye swala la umaliziaji wa Simba iko hovyo kabisa. Sasa wangecheza mechi na Singida, inawezekana pia wangeprove baadhi ya vitu ambavyo vingeweza kusaidia kwenye mashindano ya kimataifa kufanya vizuri zaidi. Cha kushangaza unailisha mchezo. Umeelewa? Hivi wakifungwa atamlaumu nani? Mtashangaa kama hata maombi haya ya kuahirisha mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars kama yaliombwa na kocha wa Simba, atakuwa sio mtu wa boli.
Mara ya kwanza kocha mwenyewe ndiye aliomba mchezo wa Pamba.
Kama aliomba mchezo wa Pamba, mchezo wa Pamba haukuzaa matunda. Yaani Pamba hawakuwa na nafasi tu ya umakini wa kufunga. Pamba inawezekana Simba wangefungwa na Pamba au wangetoka sare na Pamba. Bado ufanisi wa ufungaji kwa upande wa Simba bado hujapatikana. Kwa bado walikuwa wanahitaji michezo mingi ya kujitengeneza kuhakikisha hata michezo ya kimataifa wanaenda kufanya vizuri, kwa sababu hiyo una mashindano makubwa. Ukifanya vizuri pia unatengeneza credit na mambo mengi yanakuwa yanakaa vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiangalia kile kitu ambacho wanakiamua Simba, sidhani kama wanaamua yani wanaamua watu wakiwa wametulia vizuri au wanakuwa wamepiga vitu labda ndo wanaamua. Unaamua ukiwa uko baa pengine.
Jana mchezo wa Simba Sports Club kumkimbia Singida Black Stars ni saa kujichimbia kaburi kwa CS Constantine.
Yes, yani Simba kuwakimbia Singida Black Stars ni kama kujichimbia kaburi mzee. Yani ile ni kaburi ambalo kule anaenda kupigwa. Nimekuambia Constantine wao ambao wanaenda kucheza na Simba tarehe 8 nyumbani kwao. Wao walisafiri waenda ugenini wakaenda kushinda. Sawa? Waenda kushinda. Wewe huku unakaa Bunju, sawa, bila kuwa na michezo ambayo hata kama angecheza jana na Singida, sawa, wangeuandaa mpango kazi wa kucheza na Singida, then wanatoka hapo bado na nafasi kubwa sana ya kucheza na nani? Na Constantine. Hata kama angekuwa anasafiri lini, bado na nafasi kubwa sana. Umeelewa? Hata kama atasemaje siku 8 ni wiki nzima Simba manake hawachezi. Sasa mwisho siku kama uchezi wiki nzima, wanasema mwili una fyonzo, si unasemaje, si unaweza kusemaje kwa Kiswahili sahihi kabisa. Una dumaa yani, au unadumaa au una chacha. Umeelewa? Unakuwa haupo kwenye ushindani. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya Simba wamekifanya kwa kuamua. Lakini sana, yani ni Simba mbovu katika mbovu pia ambazo zishai kupita. Hakuna kitu tofauti. Unajua unapokuwa na timu ambayo inakuruhusu uishambulie, sawa? Unapokuwa na timu ambayo inakuruhusu uishambulie, inakaa chini, sawa? Ina maana lazima uwe na ufanisi wa kutafuta njia mbadala na njia nyingine za kwenda kupachika goli kwenye nyavu. Unajua unapoenda kushambulia kuna namna nyingi ya kuattack. Kuna crossing attacking, kuna 1-2 combination pass ambazo zinaweza kukusaidia wewe kwenda kufungua yani ugumu wa ule mpinzani, hasa kwenye sehemu ya ulinzi, kwa sababu wanakuwa compact, si ndio? Mabeki, si ndio, viungo wote wamekaa kule nyuma na kuzuia wewe. Ina maana itabidi uwe na mbinu mbadala wa pasi chache chache za haraka za kufungua zile njia. Ndio maana nakwambia 1 1 2 compact nani combination pass. Zile ndo mbinu ambazo zinaweza kufungua watu ambao wamejifunga, kwa sababu unapompasia mchezaji, sawa, anakurudishia nampa mtu mwingine faster, manake milango inakuwa inafunguka.
Sasa Simba sijaona namna ambavyo hata jinsi anavyopanga kikosi. Mfano kocha, mfumo huu ambao unausema wa 1-2 combination pass, mtu ambaye anaweza akafanya vizuri, mtu kama Awesu Awesu anachukua mpira na gawa faster, mtu ambaye anaweza akawa na uwezo wa kuleta matokeo mazuri wa kufunga, mtu kama Ateba ambaye ukimpasia, ukimruhusu kwamba nenda mbele na kupa mpira, anaweza akaukuta na akaufunga. Mbinu zote hizo, bahati nzuri mimi nilienda kwenye media day Simba, nimeona kile ambacho alikuwa anakifundisha mwalimu. Sijaona mwalimu anafundisha ubunifu wa kufunga zaidi ya umilikaji wa mpira. Umeelewa? Kwa Simba lazima tuongee ili watu wajue. Kuna mbinu za kuwasaidia wafungaji kufunga ambazo ni mbinu za kufungua mitego. Mfano, Simba unaenda kukutana na Pamba, unategemea Pamba atafunguka? Unategemea Pamba atakuwa chini, si ndio? Kama Pamba atakuwa chini, maana yake mwalimu inatakiwa kwenye viwanja vya mazoezi akatengeneze mfumo wa kuzifungua zile nati ambazo wanazikaza kwa maana ya timu pinzani, zile ambazo zinazuia wewe kwenda kufunga. Utapitaje? Je, utapita kwa crossing? Je, utapita kwa dribbling? Kwa sababu dribbling pia ni sehemu. Wachezaji anapo dribble, mfano Kibu Dennis anapo dribble kuingia ndani, anaweza kwenda kuiomba penalty ndani ya box, si ndio? Anapo dribble watu wanamfuata, pengine akatoa nafasi akaomba tena hivyo. Alafu kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza ukawa na madhara ambayo yanaweza kuwa positive kwa mpinzani. Kwa mpinzani ambao unaenda kukutana naye chini, lazima uandae wachezaji wako kwa kufungua ile backline ya timu pinzani. Lakini cha kushangaza mwalimu, mimi binafsi nimeenda kuona, sio sawa kuzungumza hiki kitu, lakini sijaona mwalimu anamtengeneza Ateba kuwa na combination na mtu fulani ili awe mfanisi kwenye kufunga. Yaani mchezo unachezwa kawaida. Yaani ile ambayo hata ukikuta kwenye viwanja vya kawaida utaona watu wanacheza. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Backline inawezekana iko vizuri, mfano kina Kapombe viwango vimepanda, umeelewa? Backline sioni kama kuna shida mpaka kiungo cha chini. Viungo vya ushambuliaji kwanza mwalimu ameshindwa kuwa na consistency timu yake ambayo yeye anataka i prove kile ambacho ndio akifanya. Unajua mimi nishakuambia kocha wa Simba ana first 11 mpaka leo ninavyozungumza ana first 11. Ukiniambia first 11 ni nini, nitakwambia first 11 ni kikosi cha wachezaji ambao wanakaa angalau michezo mitatu mfululizo wako pamoja. Mabadiliko yanaingia taratibu taratibu. Sasa utaangalia michezo mitatu iliyopita mabadiliko yalikuwa ni aina gani? Utakuta line nzima labda washambuliaji wazima wote hawapo, amekuja watu wengine. Maana yake hauwezi kufanya rotation kwa kiasi hicho kikubwa. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinaenda kuwagharimu wale wachezaji ambao ukiwaweka, hata ukiwaambia fanya kitu fulani hawezi kufanya kwenye mfumo, unamleta huyu, yani haieleweki, yani kama anapuyanga au anacheza madamu tu tukacheze. Lakini hakuna mpangilio wa kocha wa Simba ukasema huyu anataka kitu gani. Mimi nishaye kumshuhudia Gamondi wakati uko Zanzibar, wanaenda kukutana na CBE, sawa. Gamondi anapanga, anataka washambuliaji. Unaona yale magoli ambayo yalipatikana si matano si mangapi yale, hayakuja bahati mbaya. Mimi niliyaona kwenye mchezo, kwenye mazoezi naona kabisa napanga. Mpira ukipigwa hivi weka hapa, ukija hapa weka hapa, ukija hapa. Magoli mengi yalifungwa, mimi niliyaona kwenye uwanja wa mazoezi. Nikaona pale CBE wanapigwa zile goli. Sawa? Waliingia kwenye mfumo. Sasa mfumo ambao unaenda kuona kwa upande wa Simba, uone chochote ambacho kinatengenezwa kuwasaidia wale washambuliaji kupata magoli ambayo yanaenda kuisaidia Simba kupata matokeo. Kwa hiyo shida mwalimu mwenyewe kama yeye ndo ameomba hiki kitu, kwanza ameanza kujifunga mapema, na Simba wenyewe kama viongozi wamekubaliana na hiki kitu, hao ambao historia wanaijua nao wameshaanza kujifunga mapema. Bodi ya ligi ambao wanakubali vitu ambavyo vinaombwa tu kwa sababu imeombwa na Simba kwamba na Yanga basi sawa sawa sawa, wanaishusha hadhi ligi yetu, kwa sababu hawa watu muda mwingine wanaharibu hata ratiba, kwa sababu ukiangalia upande wa Simba wakiyapata sio wanapata wao, lakini kwenye upande wa ratiba pia wanaenda kuharibu hivi vitu. Siku 8 wewe uchezi mechi yoyote, kwa sababu hata Yanga wamecheza hiyo siku. Sawa. Kama angekuwa anacheza nyumbani wastahili kucheza mechi nyingine. Kwa nini wasicheze? Kwa hiyo ninachokiona Simba ni kwenda kula nyingi kule wanakuelekea, na kama ajala nyingi Simba ataenda kupoteza, na ameshajiandaa kupoteza. Kwa sababu kama ucheze mechi za ligi maana yake wewe mwenyewe utakuwa dormant. Umeelewa? Yes.
Mimi nikushukuru sana Bwana Lugano, naamini ujumbe utakuwa umefika na tutakutana baada ya mchezo huu.
Kutamatika, tuone kile ambacho tukizungumza.
Na mimi nikushukuru pia. Asante. Kashasahau. Anafikiri tangazo la Mtita hili.